Wewe mwanasiasa mchanga, naweza kusema hivyo, na upo ndani ya Chama cha Mapinduzi, unadhani vijana wanaweza kujifunza nini kutokana na hawa viongozi wetu wakubwa ambao wamekuwa, sisi tunawaona asilimia kubwa ya watu wanaona kama vile viongozi tu,
Kabisa.
Ndio.
kiongozi wetu tu, makamu wa rais, rais, waziri mkuu, lakini ukifuatilia kiundani wenzetu wanawathamini, wanaona ni viongozi kuliko hata sisi tunavyochukulia.
Rais na
Vijana wanapaswa kujifunza vipi kutokana, kuwatumiaje hawa viongozi wetu ambao wanatuongoza, wanatuletea mabadiliko, wanatuletea maendeleo, licha ya kwamba sisi kwa wenzetu wengine tunawaona kama ni viongozi tu, lakini wenzetu wanawachukulia kama ni viongozi ambao ni tunu.
ni lulu, ni tunu. Naam. Naam.
Kwanza kikubwa nafikiri, unajua tunapopata nafasi ya kukutana na hawa viongozi wakubwa ambao wameshika nyadhifa kubwa, kitu ambacho kilio changu kikubwa sana, yani wengi vijana tunaweka uselfish. Yani utafika Ubinafsi.
Binafsi.
Ukifika kwake, kitu cha kwanza unaanza unamwambia kuhusu yale matamanio yako wewe. Ndio tunapokwama. Na tukikwama kusema matamanio yako, ndio maana unakuta kiongozi hafunguki sasa kwako. Lakini tungekuwa tukienda kwa kiongozi, kwanza tumuonyeshe kwamba wewe ni mzalendo.
Sawa.
Ongea kuhusu taifa lako. Mbinu gani zitanisaidia mimi kuinua hili taifa? Nifanye nini nionekane nimesaidia taifa langu? Ukubwa wa vijana wengi wakiwakutana na watu, utakuta mtu anaambia bwana, nataka nafasi fulani. Bwana yule si unamfahamu yule, basi hebu ongea naye mimi nipate nafasi ya chama. Lakini unashindwa kumwambia nifanye nini niweze kuwa mzalendo wa taifa hili, nifanye jambo gani? Hapo ndo tunapokwama. Mimi katika watu ambao nawapongeza na nafsi yake ipo huru, mteule wa Zanzibar Bwana Dr.
Dr.
Hussein Mwinyi aliweza kusema kauli thabiti wakati marehemu akiwa hai.
Hussein Ali Mwinyi.
Alisema wewe ndio umeni introduce kwenye siasa. Akiwa na umri wa miaka 33 alimteua kwa nafikiri naibu waziri, sijui ni waziri, wakati wake wa Mkapa. Na alilisema hili akiwa marehemu akiwa hai, yuko Dodoma.
Dodoma. Akiwa hai.
Wengine tunashindwa. Leo hii kila mtu unamsikia, kila mtu leo nimemsikia January Makamba, si dhambi, kasema aliandika barua wakati wa uhai wake, wakati anasoma Marekani, aliandika barua kwa watu maarufu wengi, kwenye foundation ya Obama sijui dhanani na kwa Mkapa, kwa watu kibao aliandika, lakini barua ilikuwa imerudi ni ya Mkapa. Lakini hakulisema ile wakati yuko hai, analisema sasa ameshafariki. Uliona Mkapa, Mheshimiwa marehemu Mkapa alivyotabasamu baada Mwinyi kuzungumza yale, nafsini mwake unaona kabisa alipata mbashasha, alipata ahueni. Alisema kumbe kijana anathamini mchango wangu. Lakini leo ukisimama ukisema haujengi kwa vizazi ambao tunakuja katika siasa. Yaani na sisi tutakuja kukremisha kuwa ukishikwa mkono unyamaze kimya mpaka ufe.
Ndio.
Lakini Mwinyi ameonyesha tofauti. Mimi leo hapa nitasimama nitasema fulani amenishika mkono wakati uko hai. Kwa sababu nimeona mfano mzuri Mwinyi, hatujui siku wala saa.
Sawa.
Kwa hiyo vijana wengi tunajisahau, lakini ukipata nafasi ya kukutana na viongozi wakubwa, eka uzalendo, eka utaifa kwanza.
Ndio. Kwanza.
Usiweke zile mahitaji yako.
Tamaa, tamaa.
Tukisema tuache, ndio maana tunakwama vijana wengi.